Zile moments za ukichaa, mapenzi, uchizi ambazo wengi tulikuwa tunazikosa na kuzimiss zimerudi kwa kasi kubwa sana, na ni vitu ambavyo kiuhalisia vinaleta faraja na amani kwa wale ambao walikuwa wanatamani hicho kitu kukiona, wale walikuwa wanakisubiri kwa wakati wote, na wale ambao walikuwa wanaamini kuna siku kitakuja kujirudia. Kiuhalisia kimerejea, of course. Yani ni kama wale haters mwaka huu watanyooka sana kwa hiki ambacho anakifanya. Sasa tuache mbali yote hayo ambayo ni mambo binafsi, lakini unajua ni kitu gani amekifanya Kajala ikiwa ni sehemu ya mapokezi kwa Harmonize baada ya kazi kubwa nzito na heshima ya kuliwakilisha taifa kule nchini Kongo. Wengi hawakutarajia kuona action kubwa kama hii ambayo Kajala ameifanya kwa Harmonize huku akiwa amejawa furaha kabisa. Unajua mauno wewe. Mara mtu sijui nini mbibi. Sasa shuhudia alichokifanya Kajala ikiwa ni sehemu ya kumpokea Harmonize mara baada ya kutoka Kongo. Unajua ni mara chache sana kuona watu kama kina Kajala ama kina Harmonize kuonyesha sehemu ya maisha halisi ambayo wanayaishi. Wengi mastaa wengi wamekuwa wakifake sana, na hiyo iko wazi, wanaonekana wana furaha lakini ndani kuna sintofahamu. Ila watu wataalamu wa mambo wanasema saizi Harmonize hata nuru ya uso imeanza kuonekana juu ya uwepo wa Kajala sehemu ama upande wake, lakini wengine wakisema yes, hiki ndicho ambacho Makonde alikuwa anakitafuta kwa muda mrefu sana. Nikukumbushe tu kwamba weekend hii Harmonize alikuwa nchini Kongo. Moja kati ya vitu ambavyo aliviendea ilikuwa ni show yake ambayo alitangaza muda mrefu kwamba tarehe 18 atakuwa na bonge moja la show huko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nchi ya Wafaransa hawa. I mean, namaanisha nchi ya watu wanaobonga Kifaransa, Lingala, lakini pia na lugha zingine tofauti tofauti huko. Amefanya show moja kubwa sana ya heshima kubwa mno. Watu wanasema ni show moja na nusu yenye kumpa mafanikio makubwa sana. Sasa wengi tunafahamu na tunajua kwamba unapofanya jambo jema ama unapofanya jambo zuri, lazima kupongezwa. Na mimi nikikupongeza wewe popote ulipo mwanafamilia wa Hatua TV, unatambua thamani kwamba yes, kumbe bwana wa Hatua pia anatutambua wanafamilia wenzie na anatambua mchango wetu kwake. Lakini tofauti na akikupongeza mpenzi wako kwa jambo lolote ambalo umelifanya, wow, that the feeling inakuwa ni ya hali ya juu sana, inakuwa ni amazing, mbaya mbovu. Unakuwa na feeling fulani ambayo kiuhalisia ukikutana nayo yani haielezeki kabisa, na of course haisimuliki, kwa sababu moja kwa moja unakuwa katika mazingira ya hisia za juu sana, huku pia ukifikiria ni kwa namna gani ama ukifurahia ni kwa namna gani ambavyo unapendwa. Kulikuwa na vizingiti vingi sana kipindi ambacho Harmonize anapambana, anahitaji kurejesha penzi lake. Watu wengi walikuwa wanazungumza maneno mengi, kila mmoja alikuwa ni mtabiri wa kile kilichokuwa kikifanyika, kila mmoja alikuwa ni mwenye kusema lolote lile ambalo anaamini atalizungumza, lakini mwamba hakuacha ndoto yake, hakuacha kupigania kila alichokuwa anakiamini mpaka ikafika mahala penzi lake likarudi kwa kasi kupita kawaida. Na penzi lake lilivyorudi, basi akaja kutuonyesha kwamba yeye si mapenzi tu, ila pia yuko tayari kufanya jambo lolote lile kwa mpenzi wake Kajala. Akampa umeneja, akatambulishwa rasmi pale Konde Music Worldwide kama moja kati ya managers wa kampuni hiyo, na yote nikakuwekea hapa jirani ili uweze kufahamu. Kama ulipitwa na hiyo video ili kuelewa kiundani zaidi aliweka position gani, basi na kujuza tu kwa faida yako kwamba alishapewa kuwa sehemu ya managers wa Konde Music Worldwide, lakini pia official manager wa Harmonize, pia akapewa CEO wa record label hiyo ya Konde Music Worldwide, kwa sababu alishaahidi hiki kitu Harmonize kwamba atamfanya mwanamke wake kuwa sehemu ya watu ambao wana manage kazi zake, na yeye itakuwa ni mwisho kabisa kusign deals, yeye itakuwa ni kuimba na kuelekezwa akafanye show, ina maana ni kuandika, kurecord na show tu akiwa Na schedule hiyo ama akiwa na ratiba hizo, lakini mambo mengine yote yatapita kwa Kajala, yeye ndo atakuwa na sign na kitu gani afanye. Wengi walihisi kufanyika kwa maamuzi ya Harmonize basi yataleta chuki ama yataleta ugomvi kwa bosi ama I mean, manager wa Harmonize wa muda mrefu, hapa nikimaanisha Mjerumani, lakini issue imekuwa tofauti. Mjerumani amechukulia very positive. Kitu ambacho amekizungumza ni kwamba Kajala ni mkongwe na anafahamu vizuri tasnia hii ya muziki, hivyo ujio wake kwetu haitosumbua sana. Chopa TZ akagonga muhuri wa kumkaribisha Konde Music Worldwide, huku akimpa maneno mazuri kabisa na kumdhihirishia kwamba wao wako tayari kumpokea na wao wako tayari kufanya kazi na yeye kwa ushirikiano mkubwa kabisa. Sasa baada ya hayo yote hatukuona Kajala akizungumza jambo lolote, akisema neno lolote zaidi tu ya kwanza kupost nyimbo za Harmonize na kufurahia. Lakini pia alipoondoka, kitu ambacho kiliwaacha hoi watu wengi sana ni ile I miss you ambayo alikuwa amepost katika page yake. Wengi wakasema wow, kweli lile penzi limerudi kwa kasi isiyo kifane, kwa sababu tayari bwana Harmonize ameshaanza kumisiwa huku. Kajala amedhihirisha ama ameweka wazi ugumu wa kuishi katika mazingira ya upweke bila Harmonize, lakini pia ameendelea kushukuru penzi la Harmonize, na Harmonize amekuwa kauki vijizawadi, kila anapotoka lazima ashushe bonge la zawadi kwa mpenzi wake. Sasa safari hii yeye ndo kakutana na bonge moja la surprise, kapewa zawadi nzito na mwanadada Kajala Frida Masanja, mkongwe huyu wa Bongo Movie, watu wa zamani kabisa ambao wamekuwa kwenye game muda mrefu ya Bongo Movie, lakini akiwa ni moja kati ya lile kundi kubwa kabisa la Big Six ambao hapa linahusisha mastaa wa Bongo Movie 6, akiwemo yeye mwenyewe Frida Kajala Masanja, akiwemo Irene Uwoya, akiwemo Wema Sepetu the Madam, akiwemo Elizabeth Michael Lulu, lakini pia akiwemo Auntie Ezekiel Mama Kuki, na mwisho akiwa ni Jacqueline Wolper, Mama Thamba Dinai. Yes, ni moja kati ya watu ambao wanauza kundi kubwa kabisa la Big Six wakongwe katika Bongo Movie. Sasa saizi mwenzao kapenda, kaoza. Unajua mnapotoka kwenye matatizo pindi penzi linaporudi tena linakuwa kama jipya, na ndio kitu ambacho Kajala na Harmonize wanakipitia kwa sasa. They are crazy in love again, kwa sababu ni penzi ambalo lilikuwepo na watu wengi walikuwa wanapenda kapo yao, na watu wengi walikuwa wanazungumza kwamba hawa watu wanapendana kiukweli kabisa na wamerudisha penzi lao. Saizi wanaoumia ni wale ambao walisema hakiwezi kutokea hiki kitu, Harmonize awezi akamrudisha Kajala, Kajala na maisha yake mengine sijui nini na nini, lakini wakashindwa kabisa. Of course ulikuwa ni uamuzi mgumu sana kwa Kajala, lakini akafumba macho na kuangalia moyo wake, akausikiliza, akasema yes, I'm going in, na kweli saizi she is in Harmonize's house and heart. Maisha yanaendelea. Congratulations to them, and usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, kugusa alama ya kengele itakayokujia, kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo, na kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.